Wenye akili babake na Mwisho Kikwete. Sasa yeye yule alowaambia kwamba hao wawili ndio wana akili, ina maana kama ukiwaambia wako 11, ukimwambia Chembela ndio ana akili sana, walobakia ndio maana tunakurudia tena. Sasa umesema kenda kaambiwa anyanyuke, akaambia mimi nina akili timamu na wewe umefuata. Kwa hiyo walobakia wote bogus. Walobakia wana akili, kaja huku huku kwenye watu wasiokuwa na akili.
Wachezaji wote wa Simba hawana akili.
Hawana akili. Ndio maana mimi nimewaambia wakazae.
Yeye ndo kanukuu hivyo.
Kazae
Kwa sababu pale bado hawajafika, kuna kilomita kama 15. Kuna kilomita kama 15 hazijamalizika. Kwa hiyo hizo kilomita 15 wazifanyie kazi ili wafike pale.
wazifanyie
Kazi ili wafike.
hapo, haijaisha bado.
Haijaisha bado, kilomita 15 zipo za kutembea. Unaweza ukafa katikati au unaweza ukafa mwisho.
Bwana, kabla sijarudi kwako nataka kusikiliza.
Sasa hivi yeye keshawaponda Watanzania wote. Kamara anamwambia ndio yeye bora.
Mimi sijamaanisha hivyo. Yeye ndo kama
Kasemaje hapa sasa hivi? Kasemaje? Wachezaji ana akili. Umetamka hilo hilo. Mwenye akili Simba nzima Kamara tu. Mimi nasema kweli, na muunga mkono sawa. Nalo muunga mkono hilo sawa.
Kwa hiyo Simba wenye akili
Wachezaji waliobakia wote wa Simba hawana akili.
kwa anamaanisha hiyo.
mimi sikumaanisha kauli hiyo, ndo kaimaanisha, ndo kaifanyia hivyo.
Sasa na mimi sikumaanisha kwamba wale wanakwenda kucheza wanawake wanauchi.
Na wewe kumaanisha?
Sikumaanisha kama wale wanawake au binadamu wanazaa. Mimi nimesema Simba na Simba jike yupo.
Sasa mbona kuita ngua kauli toka mwanzo?
Si nimesema pale?
Umesema wapi?
Pale sijasema Simba jike azai. Simba jike anazaa. Na sisi unavyotuona sisi wote sisi tumezaliwa na binadamu mwanamke. Na huyo Simba unaosema Simba mwanamume kazaliwa na Simba jike.
Huo wimbo wa maendeleo.
Kwa hiyo hawezi kuzaa.
Kwa hiyo huyu Simba aloingia finali ni yupi sasa?
Eh?
Huyu Simba aloingia finali jike dume?
Simba jike, Simba jike. Simba jike.
Simba jike.
Eh.
Simba jike anakuwaje?
Simba jike ndio anakamata kamata nyama bwana. Dume lesi linakaa tu kama alivyosema huyu hawana lolote. Kuna mtu mmoja tu ndio
Huo wimbo wa maendeleo.
Mtu mmoja tu.
kuna mtu mmoja tu anaitwa Kamara, huyo ndio kichwa chake kinafanya kazi.
Na mchezaji wa nje huyo. Huyo mchezaji wa nje.
Walobakia tena mchezaji wa nje, walobakia wote hawana akili.
Kwa hiyo akina Elie Mpanzu na Kibu Dennis Shabalala.
Hawana akili. Wote hawana akili. Hawana akili zaidi ya nini ya nani ya goalkeeper Kamara.
Hii ndio wana Simba ambao wamezungumza. Bwana, mimi nataka tuzungumzie ubora ambao Simba ameonyesha hapo jana. Kila mmoja alikuwa akipiga hesabu na kuangalia wenge, pengine uwanja wa ugenini unaweza ukawa ni mgumu sana kwa mnyama Simba. Dhihari wakadhihirisha ukubwa wao wa kushiriki mara tano mfululizo kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika na kukusanya zaidi ya alama 7 baada ya kuingia katika hatua ya nusu fainali kuelekea fainali na kuisogeza ligi yetu ya Tanzania kushika nafasi ya 5 tukilingana pointi na ligi ya Tunisia ambayo yenyewe inashika nafasi ya 6. Hiki anachokifanya Simba kwa ukubwa aliokuwa nao, unadhani ni dhahiri shahiri Simba anapaswa kwenda kujititimua na kuonesha makubwa yake ndani ya ardhi ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania?
Mimi nasemaje? Mimi nawapongeza Simba. Narudia tena. Nawapongeza Simba. Japokuwa Simba yenyewe mimi siipendi, lakini nawapongeza jamii walopokea furaha kutoka kwa Simba. Nawapongeza jamii waliopata furaha kutoka kwa Simba. Lakini Simba yenyewe mimi binafsi yangu ndani ya roho yangu haimo. Ukweli niseme,
Wao wanachokidai nyinyi mliwakimbia kutokana na ile booster kuiona inavyofanya
tuliwakimbia wapi?
uwanjani.
Uwanja gani?
Si hapo kwa Mkapa.
Kwa Mkapa.
Wao hatukuwakimbia.
Hamkuleta timu baada ya kuona ile
Sisi hatukuwakimbia. Ukiangalia kuna yani kwenye media anachosema Ahmed Ally na wanachosema nani mwingine yule nini huyu Mochacho, umeona hawa ndio wamekimbia. Hiyo nakwambia ukweli, wamekimbia.
Sio tu Muchacho, sema na Sam Simba pia. Na Sam Simba, kuna mtu anajiita Sam Simba.
Umeona? Wamekimbia. Sasa hilo swala la wao kukimbia watajijua wao. Sisi tushamaliza ile mechi, hatuiongelei tena. Nyinyi tu waandishi wa habari mnaiongelea ongelea, lakini sisi ile tushaimaliza.
Naogopa kuingiza booster kisa wamefika finali.
Nasema sisi ile tushaimaliza, hawana booster hawa ya kuingia kwa Yanga.
Kweli.
Nikupe mfano.
Zimu ilikujualo alikuli likakwisha. Hawa anaiogopa Yanga huyu.
Sasa hivi tutammaliza kabisa.
Huko nje kote anasema anaiogopa. Na siku ile alikataa, alijua kwamba atazalilishwa. Na angezalilishwa ina maana hizi mechi za kimataifa angeharibu, kwa sababu watu wangekuwa hawakukubaliana na wao. Wangeharibu. Kwa hiyo akaona hapa pagumu hapa.
Kwa booster aliyokuwa nayo unafikiri ungekutana na wewe?
Hivyo wewe hebu niambie, watu watatu au wanne Defender nzima ina maaskari. Anaweza kuwazuia Simba asiingie pale? Watu watatu au wanne wanaweza kuwazuia Simba asiingie pale. Sasa kwa taarifa yako, taarifa kutoka kwenye chombo cha usalama kimeonyesha, kimesema kwamba pale hapakuwa na taratibu zozote za fujo wala za hatari. Sasa wao Simba na wao TFF waseme hatari hii ilitokea wapi? Mwanalumango au Msanga? Hapo ndo watapajua. Na wameambiwa wasijipange hii mechi mpaka jibu litoke kwa kina bwana mkubwa huko duniani huko, dunia ya pili. Maana mimi na Afrika naita dunia ya pili kule. Huko hela huko hakuna chochote. Hatujui tufanyalo. Hatujui tufanyalo.
Yaani Simba inafanya ukubwa kama hivi.
Wewe mtu dakika chache unaahirisha mechi. Saa fulani umesema mechi ipo. Saa fulani unakuja kusema mechi hakuna. Watu waishakuja. Wewe mtu mwenye akili timamu unafanya hivyo? Alafu msomi. Tuache hii mambo ya kubebana bebana ya Julius bwana. Anamtoa mtu hapa anampeleka pale, anaharibu, anamtoa hapa. Hamna. Hiyo tuache, tufanye kweli. Sisi tunataka sasa soka liwe kweli. Haturudi nyuma ngo mpaka wale watoe jibu.
Bwana, katika michezo yote ambayo Simba amecheza kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, Simba Sports Club amepoteza mchezo mmoja tu dhidi ya CS Constantine wa ugenini. Badala ya hapo mnyama alitembeza kichapo
Na Almasi unasahau vipi katika liwa 2-2 na Almasi.
mpaka anapokuja kufikia hapa. Na mchezo dhidi ya Al Masry anatoka kule 2-2, anasawazisha, anavuka, anaondoka. Hii kwa Simba inaonekana tangu wakati inaanza kwa usajili mlionekana kama mkiiponda. Hawawezi kusajili wachezaji takriban 10 wageni, alafu wanakuja kukliki kwenye mfumo.
Sio mimi. Sio mimi. Kwanza nakukataa, sio mimi.
Na kukumbusheni kwenye nukuu zangu mzee Chembela.
Mimi nakukataa, sio mimi.
Uliniambia hawezi kuchukua ubingwa.
Ndio nakwambiaje? Mimi na kwani kishachukua? Kachukua.
Wewe unafikiri Simba akiliona kombe lile
Uje mimi nimekwambia uje kuniuliza jibu mwisho. Usiniulize sasa hivi, ukiniuliza sasa hivi jibu litakuwa bado lile lile tu. Nasemaje? Kachukua?
bado?
Hajachukua. Sasa wewe umemtafasiri Simba.
Ila kauli mbiu ambayo wamekuja nayo wanasema hili tunabeba.
Simba umemtafasiri hivyo. Huyo anacheza naye kafungwa mechi ngapi?
Au katembea. Huko kafungwa jana.
Mechi moja jana goli moja. Lakini mechi zilizobakia zote katembeza kichapo. Unasemaje? Ndio anakutana naye sasa. Unasemaje? Alafu yule keshachukua mpaka ubingwa wa kikombe hiki. Unasemaje? Anajua utamu wake na ubaya wake. Unasemaje sasa?
Sasa Simba wenyewe Simba wameandika wanataka kucheza Super Cup. Ndio mawazo yao, wanataka kucheza Super Cup.
Sawa. Haina mushkeli.
Mimi nataka nijiulize kitu kimoja mzee wangu, na kia nikisikia kutoka kwenu mashabiki. Mnadhani ya kwamba Simba ikichukua kombe la shirikisho barani Afrika, nyinyi wananchi mtakuwa mna hali gani haswa pale watatu?